Mimi namwachia mwalimu aje amchunguze aone kama alipinda, amepita sawa wapi, amwekee tick mahali ambapo anafaa na amwekee wrong mahali ambapo amenoa. Naam, karibu kwa dakika 10.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alafu bwana mwenyekiti, kabla ubonyeze, huyu aniodolee hiki kikamera hapa akiweke huko kando, nataka kuona msomaji wangu Shitwe.
Rivasaika
Wewe uone Saidi anamelemeta Shitwe.
katika jina lako.
Ako na nuru, sio kama Dasha amevaa kanzu lakini bado nuru hamna, bado yuko kwa giza.
Anakaa ni kama amevaa gunia.
Kwanza Dasha, hizo vitisho vitisho vyako sijui unafanya kiisiolo isiolo, unafanya sijui kivipi, fanya kivyovyote ambavyo unaweza. Mimi nimezoea, tumepatana na wewe kimombasa Mombasa, tumepatana na wewe kinairobi Nairobi, tumepatana na wewe kinakuru Nakuru. Kwa hivyo mimi hakuna njia utapita ambayo siielewi. Kwanza huyu jamaa, yani kweli Dasha wewe ni ya kilo, ilifaa uende Churchill. Ukienda Churchill kidogo utakuwa mchekeshaji mzuri. Ameanza ametuambia kwamba Muhammad anaambiwa waonye jamaa zako wa karibu. So Muhammad ametumwa kwa wale Waarabu, lakini alipotoka kwa Muhammad akaja kwa Yesu, akasema Yesu alikuwa aanzie kwa Israeli kwanza ndio aende kwa ulimwengu mzima ama kwa dunia nzima. Lakini anaumwa Muhammad akianza kwa watu wake alafu aje kwa dunia mzima. Unamuona huyu?
Ni janje.
Yaani kwa Muhammad inakuuma, hutaki yeye atoke kwa Waarabu aende kwa Wakikuyu, lakini unataka Yesu aanze kwa Wayahudi alafu aje kwako Kikuyu, alafu anasema Yesu aliongea Kikuyu. Wapi Oladoe? Yesu Kikuyu afai kuja uombe maombi ya Kikuyu hapa, akisikia mimi naenda kanisani hawezi sikia.
Mwalimu aliona zile movie zao za Nazareth imetafsiriwa Kikuyu.
Yesu anazaa tule tu video tule tusimama tunaongea, Yesu anaongea Kikuyu.
Tunaongea Kikuyu. Aliona hiyo akaona ni Yesu.
Shitwe. Msomaji, kwanza amesema kwamba Yesu awe mwokozi na mpatanishi wa dhambi za ulimwengu mzima.
Mwalimu,
Hebu sikiliza hii vizuri, kitabu cha Matendo 5:31.
Matendo,
Hapa hatuzungumzii mambo ya dhambi, tunazungumzia mambo ya nani katumwa kwa ulimwengu mzima, mambo ya kusamehe dhambi, mada zingine. Teremka chini, maana umeenda kwa dhambi, mimi nakupeleka kwa dhambi.
mtu huyo
Mtu huyo ambaye ni Yesu,
Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume,
Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume.
awe mkuu na Mwokozi, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi.
Yesu awe mkuu na mwokozi na nini? Kwa hivyo Yesu ametukuzwa, awasamehe kina nani?
Waisraeli,
Amesikia hiyo, ametuma Paulo kitabu kingine, ni aende alete hapa, mimi nasubiri hapa. Yesu ametukuzwa, asamehe kina nani?
asamehe Waisraeli.
Akasoma Qurani 6:92 kwamba Muhammadi ametumwa kwa watu wa Maka na watu walioko katika nchi zilizo pembezoni mwake. Akasema walioko katika pembezoni wa Maka, nijaribu kusema ni dunia mzima. Nikisema atakuja ataonesha kina nani walioko pembezoni. Sisemi mimi, Qurani iseme. Uje ulete zako bwebwe na historia na hadithi zako za tanbihi pale, nije nikupitie nikufute pa 42:7 Qurani.
42 7 Qurani 42:7.
7 Qurani. Ndio anasema tunaumwa na kanzu yake. Haituumi, matatizo inafagia chini kama nguo ya mwanamke. Teremka chini. Ndio.
Hiyo kali. Na namna hivi tumekufunulia Qurani kwa Kiarabu.
Na namna hivi tumekufuna. Hata wa Nigeria wanavaaga hizo nguo, hatuna matatizo sisi. Kama inakukinga na joto, shauri yako. Teremka chini.
Na namna hivi tumekufunulia Qurani kwa Kiarabu
Na namna hivi tumekufunulia Qurani kwa Kiarabu
ili waonye watu wa Maka
ili waonye watu wa Maka
na walio katika nchi zilizomo pembeni mwake,
na walio katika nchi ambazo ziko katika pembezoni mwake, nao ni ulimwengu.
nao ni ulimwengu mzima.
Hapo mimi siwezi kosa kupita, imeandikwa kwa Qurani, nifanyeje?
Nao ni ulimwengu mzima.
Usome. Kwani Maka iko katikati ya ulimwengu
Kwa hivyo Muhammad ametumwa kwa ulimwengu, maana Maka imeitwa the mother of the city.
mzima.
Kubali kataa, that is the mother of the city. Maka ndiyo mama ya miji. Hakuna mji ambao unatosha kuwa kama Maka. Wanakwenda mahujaji mamilioni pale katika that small city. Maka iko katikati ya jangwa, iko na kila kitu kinachohitajika duniani. Kuna baraka ya Nabii Ibrahimu alayhi salatu wassalam, na dua, kuna dua ya Nabii Ibrahimu na baraka ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya mji mtukufu wa Maka ambao uko katikati ya dunia. Leta hiyo yako ya Yerusalemu na mimi nije niifute. Msomaji upo?
Nipo mwalimu.
Yesu ni mtume kwa kina nani? Alielezea hapa mwalimu, sijui walivaa miwani ya bao ama ilikuwaje. Hebu sikiliza hii. Alafu akasema kwamba ati hatuzungumzii ukuu, ati nitakuja niseme hatuzungumzii ukuu, twazungumzia utendakazi. Ulijua saa hii Ruto rais wa Kenya ni mkuu mpaka miisho ya dunia. Ruto akitoka hapa Kenya akienda Marekani anapokelewa kwa heshima kubwa sana. Akienda Israel anapokelewa kwa heshima kubwa. Akienda China bado ni boss Ruto, kwa sababu ni mkuu hadi miisho ya nini?
Ya dunia.
Ruto ndiye atakuwa rais wa Israeli ati kwa sababu akienda anapokelewa huko. Yesu ni mkuu hadi miisho ya dunia. Tunamuelewa Yesu ndio anakuwa mtume wetu.
Hapana.
13:21 Matendo ya Mitume, muone huyu anajaribu kuguzaguza na hakuna devu, shidwe.
13.
Teremka chini.
Matendo ya Mitume
13:21.
13:21.
Ndio.
Inasema
Mimi nashukuru zangu zimeanza kutokea hapa wakati nazeeka zinaanza kutoka. Hii ni neema. Hii siwezi kata, nikikata hapa nitakasirikiwa. Siwezi toa. Ukitaka kujua kwa nini uje darasani nikufundishe. Haka ni muhimu sana. Mtoto anajua tofauti yangu na nani. Teremka chini.
Matendo ya Mitume 13
13:21.
21.
Ndio.
Inasema hivi, katika uzao wake mtu huyo
Inasema nini? Katika uzao wa Daudi
Mungu amewaletea Israeli
Mungu amewaletea Israeli Mwokozi, yani
Mwokozi, yani Yesu, kama alivyoahidi.
Haya maandiko si kwa sawa kabisa. Ahadi ya Bwana haivunjiki milele.
Haivunjiki milele,
Sikilizeni mtasikia.
mtasikia,
Ahadi ya Bwana haivunjiki.
haivunjiki milele.
Mungu anatoa ahadi, rudie tena.
Inasema
Alikuwa anajifanya anaongea na Yosefu. Wacha asikilize hiyo. Teremka chini.
katika uzao wake mtu huyo
Katika uzao wa Daudi
Mungu amewaletea Israeli Mwokozi,
Mungu amewaletea Israeli Mwokozi, yaani nani?
yani Yesu, kama alivyoahidi.
Kwa nini hao wanamkataa Muhammad? 34:28 Qur'ani. Alafu kwanza alisema wao wakubali Muhammad kama mtume kwa sababu kuna wengine waliomtuma wanaoitwa nasi. Hiki tutaacha paka lini? Utaishi kusema nasi paka lini? Teremka chini.
Qur'ani 34 28 Inasema hivi,
Ndio. 28. Ndio. Wanajadiliana, wanasema huyo mwalimu hapo hapo ameweka point. Teremka chini.
na hatukukutuma,
Hatukukutuma wewe Muhammadi, hatukukuleta isipokuwa kwa watu wote.
hatukukuleta ila kwa watu wote.
Amesema watu wote. Ruto anaweza kuwa ni rais wa watu wote, lakini wa Kenya. So Muhammad kusemekana ni kwa watu wote, yawezekana ni watu wote lakini Waarabu. Teremka chini.
Inasema na hatukukutuma, hatukukuleta ila kwa watu wote, uwe mtoaji wa habari nzuri na mwonyaji, lakini watu wengi hawajui lolote.
Ndio. Ndio. Ehe. Ndio. Ndio. Kumbe wengi hawajui kwamba Muhammad ni nabii kwa watu
Wote. Wewe nini unafanya?
Msomaji akasema yeye haamini Muhammad na hawezi kulazimishwa kumwamini Muhammad.
Unaniletea pepo ya Kikristo.
Kuna Muislamu hapa hata amesikia uchungu. Usisikie uchungu wala usisikie vibaya. Dasha akisema hawezi muamini Muhammad ni haki yake. Wacha hata yeye Yeyote akisimama akisema mimi siwezi kubali Muhammad ni mtume, mpe haki yake. Kama wewe ni msomi hauwezi shindanilia na yeye. Wakati amesema hayo, amenikumbusha maneno ya Qur'ani, nikasema kweli wale wa zama zile na hawa hawana tofauti, kwa sababu kina nani? 42, 13, 42, 43
13:43.
3, Suratul Land.
Inasema Inasema hivi 13,
Ndio tumwangushie hiyo, muhimu sana.
hiyo muhimu, hatuwezi muacha hivi hivi.
Hiyo mambo ya kujigamba siwezi amini Muhammad kuwa ni mtume, hatukulazimishi la ikraha fi dini. Wewe si ukae hivyo tu. Wewe unafikiria Mungu aliumba moto kwa sababu gani? Teremka chini,
Hii ni special dedication,
special dedication hiyo.
hii ni takeaway ya dasha.
Ndio.
Inasema na wanasema waliokufuru,
Ndio. Aha. Wacha saa hii huyu ambaye amesema hapa Isiolo, mtume yuko hai. Wanasema waliokufuru, makafiri walimwambia mtume,
wewe si mtume.
wewe si mtume. Ikiwa mtume yuko hai, yuko Warabuni, yuko na hao Waarabu, na walisema si mtume, itakuwa dasha ambaye amezaliwa juzi Mkikuyu wa hapa nini Dodoli. Teremka chini, ndio Mwenyezi Mungu
Sema Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu
Mwenyezi Mungu anatosha. Shahidi wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu kuwa mimi ni mtume.
na baina yenu kuwa mimi ni mtume,
Si nikwambia ametumana kitabu, inakuwa hivyo, namjua sana. Teremka chini, ndio,
na pia yule mwenye elimu ya kitabu.
na nitatoa nyingine utumane tena.